Sasa katika shamba la mbegu Mbozi, sisi pale tunazalisha mbegu. Sasa sisi tuko sasa kwenye ile kazi ya pili ambayo tumepewa serikali ya kuhamasisha sekta binafsi kuzalisha mbegu. Kwa ukija pale Mbozi tunazalisha mbegu bora kwa kutumia makampuni binafsi mengi. Ukija pale Mbozi, jukumu lingine la nne ambalo tumepewa serikali sasa ni kushirikiana na hivi vituo vya utafiti ambavyo viko katika kanda 7 ili kila sehemu ambayo tunafanya utafiti tuweze kuzalisha mbegu ambazo zinafaa katika eneo husika.
Akifungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa utafiti wa mbegu bora kwenye mashamba ya serikali, kaimu mtendaji mkuu amesisitiza umuhimu wa vikao vya baraza na namna ya kuwafikia wakulima waongeze matumizi ya mbegu bora ambao bado ni asilimia 30.
Vikao vya baraza ni muhimu kwetu, kwa maana hapa ndipo tunapojadili uhai wetu, namna ya kuendesha mambo yetu, namna ya kuona watumishi wetu wanafanyaje kazi, tunafanyaje kazi, tunashirikiana namna gani, tunajipanga vipi. Ndio maana hata ukiangalia hizi mada utaona kwamba kuna ishu ya kuangalia taarifa za utekelezaji, utaona kuna swala la bajeti. Tumepita kule mashambani.
Mseti Mustafa Leu, ZBC Arusha.